Kuna boy fulani akionanga dem anaanza kuniambia ati huyo dem amekonda vizuri, amekonda vizuri. Sasa Mungu anashindwa, dem mtu atakonda aje vizuri? Watazamaji, mtu atakonda aje vizuri? Wagwan wagwan my people, Mr. Lee hapa, kijana light skin.
Yeah, ni mimi Sheban Yusuf. Ah, kijana ya gym. Hey, manono Lee. Jana nakwambia jana on Wednesday tarehe 11 ama sijui imekuwa tarehe ngapi. I think so, but I don't know. Tarehe 11, tarehe 12, 11, 11, yeah. Sasa mimi nakwambia nimetoka vizuri kwangu asubuhi. Nasema acha niende kazi afisini petu.
Ah.
Naamka vizuri, nafika pale hivyo kwa njia. Kwanza kabla ya hapo kuna kijana mmoja. Yaani nakwambia kijana ako die hard sana. Ameamuka 3 am na vest. Ameenda kupelekea msichana kamera na vest ati tafadhali kuja 3 am hapa hivi Wilbet. Unajijua? Tafadhali ndio hii. Nataka hug. Achia hapo. So mimi sina kwambia sasa nimetoka nenda job yangu vizuri. Kufika pale stage Makanga naye ni nani? Akasema huyu jamaa jinsi venye ameng'ara, haezi kuwa aenda Thika Road. Lazima aende town. Wamekuja wote hivi. Nipe bag, nipe bag wewe chukua hii, chukua hii, kila mtu ako beba hii juju baba. Macho tuna mbele mbele. Nimebeba juju naambiwa lazima uende town.
Lazima uende town.
Town lazima ufike. Mimi naambia sitaki kwenda town mimi. Mimi nenda huku hivi Thika huku. Hapana, lazima uende town, lazima. Nimefika town mimi. Fika town pale nikakutana na Miriam. Miriam vipi? Ati poa. Unaenda wapi? Miriam pia ananiambia tunaenda hivi Mombasa kidogo. Mombasa ah. Sasa mimi nishaachwa hapa, si basi twende wote pamoja. Si ndio shi kwa gari tunaye. Shi Mombasa. Mombasa Road. Tumeenda mpaka place inaitwa Sultan Hamud.
Wajua pale
Nimefika pale Sultan Hamud. Kwanza nakwambia vitu vyeupe.
vitu gani?
White.
Vitu gani unaongelea?
Maembe bro.
Usikii kuna demu anaitwanga Sara. Anatoka hiyo place.
Acha kwanza madem, maembe kwanza. Mimi yaani nikisema kwanza issue za maana ndugu, maembe, chakula.
Sasa
Chakula kwanza. Acha na mambo ya atio Sara. Vitu white, vitu white.
ni beshte yangu, sasa ni beshte yangu ndo maana
So mbona basi wewe umemtaja time ya mimi kusema kitu tu yani kitu white, kitu white, kitu white mbona ah.
as nimekumbuka anatoka hiyo place. Na hiyo place pia unga napita hapo nikienda Mombasa.
Nakwambia mbona Lee. Yaani kama unataka kitu nyeupe. Kitu tirtata, tartita. Enda huko.
Sasa ujue sasa pia umeweza kuruka mada.
Siruki maembe. Maembe bwana. Maembe nyeupe.
Umeweza kuruka mada.
Maembe dodo, maembe yani quality maembe nakwambia tam tam.
Maembe quality ni huko.
So tuko pale mimi Miriam alafu na our camera lady. Anaitwa Grace. Msichana mzuri, msichana hard working. Na kama msichana yani kama tu ningekuwa yani mimi tu yani sina mtu. Walai.
Ungemchukua. Ungemnasa.
Yani acha tu yani hata niseme ni
Na nikuulize nini nafika mahali mwanaume useme kama singekuwa na mtu ningekuchukua wewe. Kama si tamaa kama si pepo.
Kwa sababu no, ni hivi huenda reason yani ni mbili. Either niko na yeye so ningekuwa sina mtu sasa ningemchukua kwa sababu maybe sa ni, yani ni yeye ndo niko na yeye, or two, sikiza kwanza, or two niko na mtu mwingine mahali ambaye yani amenitake alafu na amemshinda kwa level, or three siko ready kukua in a relationship.
Kumaanisha ulimtamani kwanza. Huwezi tu anza kusema demu yoyote.
Sio tamaa, sio tamaa.
Ati ningekuwa sina mtu. Watu si wajinga. Unaambia ati ningekuwa sina mtu
Sio tamaa, ni kutenda kazi yake yani. She na, yani nakwambia she is kujituma.
ndo nasema ulitamani kujituma yake. Uliona ukasema hii ni sawa.
No, nilipenda kujituma kwake.
Alafu ukasema
Mimi siwezi tamani, mimi siwezi tamani. Nilikatazwa mimi kutamani.
alafu kama ungekuwa na mtu ungemchukua yeye.
Yeah, ni yeah.
So unapenda unachukua mtu juu ya kutenda kazi yake.
Yeah, she's a wife material bwana.
Wewe
Mimi nakwambia
wife material yako ni gani? Yako na qualities gani?
good question, good question. Mimi kwanza akuwe ni binti ambaye anajitambua. Yaani binti mwenye yani ako na confidence ya venye yako, yani no makeup, no anything, yani venye yako hivyo yani she say that is one. Rule number 2, akuwe mchapa kazi. Sitaki mtu ameketi hapa kujifinyia finyia kukaa tu hivi. Awe mtu ambaye nakwambia anaweza enda kwetu alime shamba kuanzia hapa mpaka Thika peke yake na aseme mme wangu I'm good, I'm fine, I love you so much. You are the only.
Ati demo tena kuna lime shamba. Kwani? Sawa tuendelee.
Sikiza quality yangu ni mimi sio wewe. Quality number 3.
Unajua nimekumbuka mahali ushaniambia ati kuna dem tuliona mikono ukoro inaweza fua.
Bana, huyu jamaa atakuona tu mikono ya dem. Kuona tu mikono hivi. Atakuona mikono, atakuona dem tu anaweza fua. Juu kuona tu mikono. Kumaanisha huyu jamaa ni yule mtu anaweza ona miguu, alafu aseme hii miguu ya dem inakaa inaweza tembea.
Ni research. Research.
Sasa mambo ya kulima pia inaingilia hapo.
Research, research, research.
Sawa.
Alafu kitu nyingine ni dem mwenye ako na respect kwangu. Grace ako na respect. For sure. Yani nakwambia iko fact.
Sawa, eh.
Ako na respect yani ya mtu na boss wake, yani tukiwa kazi ni mtu na boss wake. Sasa ni hivyo heshima, boss ya angle ipi unataka, naambia nataka wide shot, close up shot, nataka ni mtu ambaye anajituma.
Anajituma.
Then pia yani she is ready to offer. Umeona? Mfano tumekuwa tuko naye kwenye gari, eh?
To offer.
Si ndio sasa?
Ready to offer.
Yeah, to offer services.
Oh.
Act of services. Yani ona, utaulizwa hivi, what is your love language?
Services.
Kama we, what is your love language?
To offer. My love language. Mimi sina love language.
Au unasoma mwana sawa wewe, yani wewe bado uko nyuma kidogo kwa hii syllabus. Umeona? Syllabus kidogo uko nyuma. Love language. Sasa umeona kama mimi, my love language ni I love kulisten. So inafaa nipate mtu mwenye anaweza akazungumza.
Anakusikiza. Anazungumza.
Azungumze kwanza yeye mwenyewe, alafu na azungumze sense, alafu na mimi nitamlisten. Na pia yeye vice versa. So yeye ako hivyo. But maybe ashinde demu yangu. Ya wangu ako degree moja mbele. Polisi yani hata pia jua hata pia kwa jeshi jua pia yani pia kuna rank.
Eh, kuna rank.
Kuna rank, kuna yani kuna tu ule wa hapa alafu na kuna wanasema I superintendent sir. Unaona? So hiyo yani hiyo ndio mimi the qualities of a woman naweza sema mimi nataka. Alafu kitu ingine, walking style. Wallahi mimi your walking style tells me a lot about you.
Sasa in short you look at the legs.
Yeah. Walking style, mimi walking style yako tells me a lot about you. Walai.
Ah, demu anafuata ah, sawa.
Unajua nini? Unajua nini?
Dem type yako anafuata tembea aje eh.
Kwa shule, yani kwa shule yenye mimi sasa nilisoma kuhusu the mind of people. Those are the basic things zenye tulikuwa tunafunzwa. Yani before yani hata ukatie dem, angalia kwanza yani physical features. Yani physical features of a river. Umeona? Vitu kama hizo, lake, ocean nini. So physical features of a map, yeah. Map reading. Physical features of a lady ni one, walking style. Umeona?
Kuna jokes.
Sikiza, sikiza.
Sawa.
Akitembea slow sana, huyo mimi kusema kweli hatuwezi pelekana naye popote. Walai, because mimi akili yangu inaenda mbio. Umeona? So inaweza kuwa kama ni child abuse. Umeona?
Tafuta mkale.
Haya.
Tafuta mkale.
Alafu ona.
Eh.
Sikiza kwanza. Tena pia akitembea tena haraka sana tena pia tena siwezi. Tena huyu ni wa vita. Umeona? Hata nipiga huyu. So mimi nataka demu mwenye yani ako hivi medium kama yani kama nani, sorry sasa kutaja.
Mimi.
Mtu mwenye yani ako medium, yani peseta, yani anaweza ka reduce alafu aende.
Eh.
So hiyo ni my basic thing. Inafaa dem akuwe ako na good walking style. Unaona? Alafu kando na hiyo kitu nyingine, yani kitu ya mimi naenda kulearn kwa hiyo walking style, dem mwenye anatembea haraka sana, it means yani anafikiria haraka. Umeona? Yani she is quick to make moves. Umeona?
Kutembea haraka.
Yeah. Dem mwenye anatembea haraka ako quick to make moves everywhere.
Bana, acha jaba bana. Acha jaba.
Dem mwenye anatembea slow, nakwambia bro, utang'ang'ana.
Acha jaba.
Walai, walai for sure.
Tudem, atudem.
For sure. Hata pia processor speed yake yani iko slow. Unaweza mwambia kitu saa hii, umeona, umwambie nitaka nguo.
Hakuna. Huwezi.
Atakumbuka saa 10.
Hakuna. Budo huwezi judge mtu, huwezi judge mtu ata ya walking style.
Walai. Sijaji, sijaji.
Hakuna.
Hiyo yani hiyo ni fact.
Hiyo ni kama ni ushajudge, ushasema, ushajudge, hiyo ni ushajudge.
Ni fact. Sijajaji mtu, ni fact.
Ushasema tayari dem akitembea slow, akili yake ina run slow. Hiyo ni kujudge.
Sasa ni hivyo.
Sasa si haya, wasema eh.
Hata pia ona, sio dem peke yake. Hata pia boy. Walai. Hata pia boy. Boy mwenye tu anatembeanga hivi, huyo hawezi ingia jeshi. Angalia tu yani antu recruitment tu kwanza ya jeshi ni either asikuwe slow alafu na pia asikuwe fast sana because tena pia
Sasa kuna connection bwana. Mtu anaweza kuwa slow. Alafu naingia huko jeshi.
sasa mimi no. So mimi sasa kwangu sasa sitaki mtu akuje kwa sababu ya ati yuko connection. So mimi yani hiyo ni basic thing, dem mwenye yani ako na pesa kwa kutembea. Then alafu na hiyo ana makeup, ako tu natural beauty.
Eh, hapo sana nakubaliana nawe, demu anafaa kuwa tu natural hivyo.
Natural beauty. Then akwe Muslim.
Unajua sasa kuna story, kuna mtu alikuwa ananiambia ati anapenda watu wasichana wakonde. Sasa nilimwambia aje? Nilimwambia kuna difference ya kukonda na kukosa afya. Kuna difference ya kukonda na kukosa afya.
Na kukosa afya.
Eh. So unajua huyo mtu anaweza unajua unaweza kuwa unatembea mahali unadhani mtu amekonda, kumbe amekosa afya.
So wengine sasa wamekosa. Amekonda. Kumbe yeye amekosa afya. Sasa mimi nataka sasa dem.
Kuna difference ya malnutrition na petite. Unafaa ujue hivyo eh.
Na petite.
Kuna malnutrition na petite eh.
So sawa basi mimi nataka petite. Petite yani mimi kwangu yani I feel like kwa level ya life yenye niko sitaki mtu manono kama mimi.
Eh.
Nataka dem mkonde.
Eh, mimi sitaki, as in mimi nataka tu medium. Mimi sitaki ati mkonde ama mnono.
Medium. Hapana. Mimi nataka hivi msichana mwenye ako Coca-Cola. Ah no, Fanta.
Ah.
Fanta, Coke naye hata iko wide sana. Fanta. Why? Why? Because kimimi yani I feel msichana mwenye yani ako slim, we can play, we can be free, we can be romantic. But je nini? Manono kwanza jua kwanza, rule number one, manono haizi fanya kazi. Manono kwanza yani akuja kwako ameketi tu hapo.
Wengine wako hardworking mbaya sana eh. Kuna mademu wanono hardworking sana.
But mimi sijaipata hiyo, sijai.
Eh, sasa ndo maana preference yako ni huko kwa ukonde.
Makonde mimi yani jua petite.
Unajua sasa kuna watu, kuna boy fulani akionanga dem anaanza kuniambia ati huyu dem amekonda vizuri, amekonda vizuri. Sasa huwa anashindwa, dem mtu atakonda aje vizuri? Watazamaji, mtu atakonda aje vizuri? Kuna mtu nikitembeanga naye kwa barabara, tao.
Unaweza kuona vizuri.
Unatukiwa tao. Mtu anaonanga type zake karibu 3 so. Lakini sasa tukuona huyu naye amekonda vizuri, huyu amekonda vizuri, amekonda vizuri.
Ali, unjua nini?
Sasa nashindwa, mtu wanga anakonda vizuri.
Yeah, petite yani. Yani nakwambia kitu, nakwambia imechongeka vizuri yani mpaka unasema yeah. Yeah, nasema naam, abe, yes. Afanalek.
Azi mimi sasa mimi si manono, yani medium sipendi yani mtu mnono sana, alafu tena mtu ati amekonda vizuri sana.
Manono wewe. Amekuwa sana. Oh, utaki mkonde lakini mimi yani mikiani kimishabani. But pia yani pia Mungu akileta mnene siwezi kata, lakini but yani my option nikipewa chance kuchoose.
But ndio maana nilikuwa naambianga watu huwezi jua utaoa nani.
Jamani.
Vitu uchange, vitu vichenjanga.
Enyewe hawezi jua utaoa nani.
Vitu vichenjanga. Unaweza sema ati upendi wa mademu wanono ndio huyo nitakupata tu na demu nono, huwezi jua.
Nataka utaoa mkono.
Ama unaweza huyo demu mwenye unasema ni petite, alafu akuje tu achange, alafu akuje tu achange anone hivyo.
Kumbe tabia mbaya ama no, hivyo iko sawa. Yani akija kwangu anone kwangu. Hiyo mimi yani hapo hivyo iko 100% improvement. Basi waweza imagine sasa umechukua demu nene. Anakuja kwako amekonda, utaambia nini watu?
Wataweza kusema wewe ndio shida.
Wanasema wewe ndio shida.
Wewe ndio shida.
Oh, amempatia ukimwi. Huyu bwana mbaya. But amekuja kwako ako na amekonda then akapata amenenepa sasa anasema manono umefanya kazi nzuri.
Unafanya kazi nzuri.
So yani so hiyo ndio yani my theory behind that. Nasema
Sasa kuna hii issue. Nataka ni sikuwa nataka kuiongelea, lakini kuna hii issue ya Christianity na Islam.
ongelea tu.
Hapo mahali kwa dating.
Sasa kwanza hata hello umenipigia?
Hiyo na lazima ujue tuongee ukweli. Hakuna. Ina tunataka tuongee kama watu wakubwa. Kuna issue ambayo sisi maboys wa Christian hatuwezi date wale mademu wa Islamu.
Muslim, yeah.
Eh. Lakini sasa maboys wangu wa Islamu bwana wana date
Kama nani hao?
maboys wangu wa Waislamu wana date our Christian girls.
Waislamu. Christian
Eh, lakini sisi hatuwezi date hao mademu wa Waislamu.
So issue sasa sijui sasa sawa.
Tulia kwanza. Hii kitu ni bwana, I'm digging deeper.
Big issue.
I'm going deeper.
Okay, dig, dig, deep.
Alafu sasa kuna issue ya shida mimi inaniumanga ni hao maboy wetu wa Waislamu, mabeshte zangu. Hawataoa mademu wetu Waislamu. Hawataoa.
Are you sure?
Mna date na mtu.
Are you sure?
Juu nilisikia, acha sasa ni bado nilisikia mahali ati ukitaka kuolewa kama na Muislamu ama kama unaleta na Muislamu lazima mtu mmoja aslimu, achange.
Yeah, si hivyo, yeah.
Lakini sasa sasa alafu sasa shida naona sasa naona boys wangu, maboys wangu Waislamu ni wale yani walizaliwa kwa hiyo dini, hadi umwambie nini haiwezi kuwa Christianity.
Power of love. Anaweza.
Alafu
Ujamwambia vizuri tu, ujamwambia vizuri.
pia mademu wetu kuna wengine wenye wamezaliwa kwa dini, akisema anataka kuwa Muislamu familia yake inaweza kataa.
Wa Kristo.
Unaona? Na pia boys ni hivyo, boys tu huwezi atunaambia familia yako mimi nataka kuchange niwe Christianity, pia familia inakataa. So unapata ukifika mbele hawezi oana.
Who is the one?
So lengo ni mbona mtese mademu wetu wa Kristo alafu mfike mahali msiaoe.
No, ona, sawa basi. Sawa.
Alafu na mademu wenu Waislamu, alafu na mademu wenu Waislamu hawezi to date sisi.
Let me ona. Let me answer that. Let me answer that. As my, yani, at my own point of view, as Sheban Yusuf Manono, kijana ya gym, mimi naweza oa dem Mkristo mimi.
Na si change asilimu ambaye kitu Mkristo.
So swali yako ilikuwa aje? Swali yako. Sawa, ona nini?
Eh.
Mfano kama yani kama hivi yani kama
Swali yangu ni wewe ukiwa dem Kristo, atabaki tu Mkristo ama unataka nini ya change?
yeah. Sasa ata change. Because jua nini?
Na mbona nyinyi mdate tu madem wa Kristo mnajua wa change?
No, because yani because jua love hainanga boundary.
Ah ah.
Love, yeah, love jua you can never know what love is.
Love iko na boundary.
Love is blind. Mfano juzi mimi juzi. Juzi niliona mtu akidate.
Uliona mtu akidate.
Juzi niliona mtu
Ni mtu akuwa na date. Mara ya kwanza kuona akidate. So endelea. Uliona mtu akidate.
Juzi niliona mtu bana, juzi niliona mtu akidate. Yeye na dem ni wa dini tofauti.
Eh.
Mfano Shiksha Aurora ule wa KBC wa ni
Eh. 47.
TV47, alafu na ule dancer. Si umeona ingeenda far, lakini sasa sijui.
Eh, lakini sasa
Hey, jamani kicheko itaniua. For sure, lakini wanaweza. Kama mimi Shabani hivi sasa nipate dem mwenye si Muslim sasa hivi. Sasa kwanza tupendane kwanza.
Eh, mshapendana.
Umeona? Upendo ijulikane ya hivi na hivi. Aniambie kuhusu kwao, alafu na mimi nimwambie kuhusu kwetu.
Achana na background kitu ingine different.
Then sikiza kwanza, sikiza.
Tuko tu kwa dini. Eh.
Sawa dini hapo. Sasa kwetu sasa pia kwetu sasa yani ndio hapo sasa kuna dini. Kama najua mfano, nitaje hapa mtu. Kuna dem mimi ashai kuniambia ye mwenyewe ya kwamba yeye anapenda dini yangu.
Au kuna hata
Na yeye hakuwa Muslim. Yani alisema bebe, mimi yenyewe I just love your religion.
hadi mimi napenda religion za
Nikaona tick, nikaona tick, answer, yani answer mark 1, A1, B1, C1, tick 3 marks. Ashapata 3 marks. It means amenipatia okay ya kwamba we can move to the next level of our relationship. But sasa kama yani ingekuwa yeye ako na negativity to it. Tungesema X, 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 X haiwezi endelea kwa sababu yeye pia ameona kwamba hey, huku naye haiwezi fika. So mimi naweza oa msichana but inabidi tukubaliane ni wapi tunaenda.
Bwana, unajua unaruka hii swali.
Sijaruka swali.
Umeruka, hakuna makabila, tuko tu hapa.
Mimi naweza. Tunakubaliana, tunaenda mosque ama yani ama church.
Eh. Na ikifail,
Haiwezi fail. Kukubaliana naye haiwezi fail.
unaona, tulia, acha nikwambie. Unaona kama mimi ni SDA. Nimezaliwa kwa dini ya SDA hivyo. Dem akiwa Muislamu, sisi tu yeye saa tutapatana saa mimi nimezaliwa kwa hiyo dini, alafu dem pia amezaliwa kwa hiyo dini yake. Unajua na saa hii mtu kama sisi, unajua unafaa respect dini ya kila mtu. Unaona?
Yeah.
Kuna ile respect inakuanga, hufai kuongelea ati negative nini, sio respect dini ya kila mtu.
Yeah.
Sasa kuna ile design inakuja, yaani hatuwezi change. Mtu inafika mahali mtu hawezi change. Unaona tu hata haiwezekani na mnapendana.
Unaweza, nothing is impossible. Uliza, ona basi, oya, tafadhali. Au wasichana wote alafu na nyinyi vijana wote wenye mko na hizo haram relationships. Hebu mtuambie, je, inaweza?
Ati haram. Imagine unaita ati haram relationship alafu uko hapo unang'ana na hiyo haram relationship umeita haram.
Hapana, hapana. Bado je sasa basi inaweza kuwa halali.
Ati
Inaweza kuwa halali through talking.
haram. Alafu na mbona wewe unaweza date dem Kristo na mimi siwezi date dem Muislamu?
Mkristo.
Mbona?
Kwa sababu hauna hii bro, brain.
Ah, hakuna ya brain.
Words, msuke vizuri.
Nishaimsuka nikafika mahali.
Alafu akakataa.
Kuna beshte yangu Muislamu aliniambia tu yani hata iendi mahali.
Aya, yule alikwambia na ukweli kabisa huyo.
Ati iendi mahali. Nikashindwa si unaona unasema ni ukweli.
Haiwezi enda mahali.
Hii sasa si unaona mbona sasa isiende mahali na
Sasa ni hivyo kwa sababu haiwezi.
wewe hata utoe reason ya maana. Wewe utoe reason ya maana. Yaani uko shallow, uko.
Cut.